Leo Septemba 13 mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limerejea kwa kikao chake cha kwanza, mkutano wa 8, ambapo miongoni mwa shughuli zilizofanyika ni pamoja na kuwasilishwa na kupitishwa kwa mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wa mwaka 2022. Awali, kabla ya kupitishwa, wabunge walipata nafasi ya kujadili na kutoa maoni yao.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu atafuatiwa na Mheshimiwa Ummy Nderiananga. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye mswada huu wa maafa. Mheshimiwa Spika, katika kamati yetu ya Katiba na Sheria tumejadiliana masuala mbalimbali kwa kutizama sheria hii ambayo ni muhimu na nyeti kwa wananchi wetu, kwa maana taifa letu, katika kuzuia maafa. Mheshimiwa Spika, mambo ambayo yaliibuka zaidi ambayo tulikuwa kwenye mjadala mrefu na mpana zaidi ilikuwa ni swala la jina la mswada. Serikali ilipoleta mswada huu tulikuwa tumejadiliana sana kwa kina kwamba kwa nini mswada huu uitwe sheria ya usimamizi wa maafa. Lakini sisi tukaja kwamba tunajaribu kujadiliana kwamba kwa nini sheria hii isiitwe sheria ya kuzuia majanga na kukabiliana na maafa. Mheshimiwa Spika, baadaye tulikaa vizuri sana na serikali na kueleweshana vizuri, na tukaona kwamba kutokana na uandishi wa sheria jina sahihi na muhimu kuwa ni iwe ni sheria ya usimamizi wa maafa. Mheshimiwa Spika, mambo haya yote kwenye kamati yetu tulikuwa tumeona kwamba msingi wa sheria hii ni kuhakikisha kwamba ni kuzuia, kujiandaa, kukabiliana na kurejesha hali pale ambapo panatokea maafa. Mheshimiwa Spika, mambo mengine haya yote ambayo tumejadiliana kwenye kamati yetu ni kuhusu pia ukubwa wa kamati kama waheshimiwa wabunge wanavyozungumza hapa. Tuliliona hili na tukalizungumza kwa kirefu sana, na tunashukuru serikali kwa sababu wamekuja na wakaeleza vizuri na wamerekebisha ukubwa wa kamati imekuwa ni ndogo. Mheshimiwa Spika, lakini pia ukubwa wa kamati tulipokuwa tumejadiliana haimaanishi kwamba maafa yakitokea sasa kamati lazima hizi kamati zikae ndio hilo jambo likashughulikiwe. Hapana. Serikali ilitoa maelezo mazuri sana kwamba maafa yanapotokea kuna kuwepo na timu ya haraka sana kushughulikia masuala ya maafa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwaondoe waheshimiwa wabunge wasiwasi kwamba haimaanishi kwamba kamati zote ndio zikae alafu ndio maafa yakashughulikiwa wakati watu labda wanakufa, wanafanya na mambo kama hayo, nyumba zinaungua. Lazima mambo mengi yatakuwa yanachukuliwa kuhakikisha kwamba jambo lenyewe linakabiliwa ili wananchi waendelee kuwa salama na mali zao. Mheshimiwa Spika, kama tunavyojua maafa kuna majanga ambayo ni ya asili na majanga ambayo yanasababishwa na binadamu. Majanga kama ya volkano na ukame ni mambo ambayo yanakuja automatically, si hatuyaelewi. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza kusababishwa na binadamu. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa mfano serikali ihakikishe kwamba inapokabiliana na maafa au kujiandaa kama ambavyo nimeshakwisha tangulia kusema. Mheshimiwa Spika, serikali imeweka mipango na mifumo kwenye sheria hii kuhakikisha kwamba maafa yanapotokea kuna kuwepo na mkakati mahususi wa kushughulikia maafa haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, katika kamati yetu pia tulijadiliana masuala ya ambayo wenzangu walishasema kwamba uchukuaji wa mali. Serikali ilikuja kweli na kifungu hiki, lakini tunashukuru tena serikali kwa mara nyingine kwa sababu baada ya mjadala mrefu kwenye kamati yetu tulisema hili linakwenda kinyume na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu ibara ya 24 kifungu cha kwanza kwamba uchukuaji wa mali za wananchi, kwa maana waziri awe na uwezo wa kuchukua mali.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, nimemsikiliza mzungumzaji kaka yangu pale akifafanua kuhusu majukumu ya kamati za maafa, na napenda kumpa taarifa kwamba ibara ya 20 ya muswada inaeleza majukumu. Nikiacha zile kamati zingine na kutolea tu mfano wa kamati moja, majukumu ya kamati za maafa itakuwa ni kuratibu, Kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa shughuli za usimamizi wa maafa na huduma za dharura katika eneo husika kama itakavyoelekezwa na kamati ya utekelezaji ya wilaya na ya usimamizi wa maafa. Kwa hiyo nampa taarifa kwamba kuna bureaucracy. Hakuna kamati ya dharura nyingine itakayotengenezwa. Kamati ndizo hizi na ndizo zitakazoshughulika na swala la maafa. Asante.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu, napokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, kwa bahati nzuri nimeshiriki sana kwenye mjadala huu na ulikuwa ni mjadala mkali sana, lakini nataka niseme taarifa yake siipokei kwa jinsi alivyoelewa, lakini iko hivi. Kwanza tukumbuke kwamba sio mara ya kwanza Tanzania kushughulikia maafa, kwa sababu kwa mfano tu juzi nzige walipovamia Tanzania hakuna kamati yote iliyokaa, ni serikali yenyewe ilishughulikia, imetafuta ndege, imefanya mambo mbalimbali na baadaye wakaweza kudhibiti hao nzige. Kwa hiyo nataka nimuondoe wasiwasi kwamba haimaanishi kuwepo kwa kamati hizi kwamba sasa ndio nyumba inaungua mpaka kamati ikae, hapana. Au mafuriko inachukua watu alafu ndio serikali kamati zikae, hapana. Mheshimiwa Spika, naomba kuendelea kusema kwamba swala la uchukuaji wa mali za wananchi, waziri au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, tuliona ni kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama kamati tuliweza kuishauri serikali na tunashukuru serikali kwa sababu imeondoa kifungu hicho, na sasa hakuna mali ya mwananchi yoyote wa Tanzania itakayochukuliwa na waziri au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Spika, sheria hii ina manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Tanzania. Kwa mfano, sasa tunataka kusema kwamba wajibu wa serikali kwa sheria hii ni kuhakikisha kwamba imeweka miundombinu, mifumo mizuri ya kukabiliana na maafa na kuzuia maafa mengine ambayo yanaweza kuzuiwa kama yale ya binadamu. Lakini pia kuweka vitendea kazi kwenye maeneo mbalimbali ambayo inatakiwa kwa ajili ya kujiandaa kuzuia maafa. Lakini sheria hii inakwenda kuipa serikali mamlaka ya ujenzi wa kuhakikisha kwamba inajenga miundombinu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano kwenye maeneo ambayo mafuriko yanaweza yakaingia, au labda kuhakikisha kwamba majengo yote ya serikali ina vizimia moto na kadhalika. Lakini usimamizi wa ujenzi wa majengo imara ili magorofa yasije kaanguka. Lakini pia swala la kuhakikisha kwamba mifumo mizima kwenye nyumba zote ambazo kuna vitu ambavyo ni viashiria kama vingi vya ambavyo vinaweza vikaleta hata vihatarishi. Mheshimiwa Spika, sheria hii naiomba bunge lako liweze kupitisha sheria hii kwa sababu ni kwa manufaa ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama tunavyojua tunapotunga sheria tunatunga kwa sababu ya kuhakikisha kwamba ina manufaa kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.